Leo nimewaletea ramani ya kisasa ya nyumba kubwa ya vyumba vitatu inayofaa kwa familia. Inafaa kwa familia. Itazame vizuri sana wewe mwenyewe, hiyo nyumba ni lazima utaipenda. Naona na mwingine yupo kutabasamu hapa, ameshapendezewa nayo. Leo hapa kwa Mjenzi wa Nyumba nimekuletea ramani ya nyumba ya kuficha bati ya vyumba vitatu, na katika hivyo vyumba kimoja ni master bedroom, yaani namaanisha ni chumba kikuu, ni chumba cha kulala mwenye nyumba, baba na mama mwenye nyumba. Na vyumba viwili vyote ni self container. Kwa hiyo wote wanaoingia kulala, choo nini, kila kitu anamaliza huko na huko, hakuna kutoka toka. Sebule moja, dining, jiko, store, choo cha wote, yani namaanisha public toilet. Veranda tatu. Veranda ya mbele ya nyumba, na katika hizo veranda tatu kuna veranda ya mbele ya nyumba ambayo inaingilia sebuleni, kuna veranda ya nyuma ya nyumba ya kuingilia jikoni, napita jikoni kisha naingia. Kuna veranda ya master bedroom, yani baba na mama mwenye nyumba wana mlango wao wakitaka kuingia na kutoka bila mtu yote kujua, wana veranda yao kule, akitaka kupiga story, kupata juisi nini, wana veranda yao, wana mlango wao. Sio hivyo tu, pia wanaweza kuingilia milango hiyo mingine wa kuingia sebuleni au jikoni. Hata huu pia ni maamuzi yake, ataamua upi apitia. Korido moja na study room. Hii study room unaweza kuitumia kwa maombi, yani ya sasa kwa Waislamu wao wanakuwa na chumba chao special kwa ajili ya maombi ndani mwao humo humo, hii inafaa. Au ofisi, kama mimi mtu anayefanya shughuli kama ya kwangu hii na aina yote ile, anataka kutulia kwenye ofisi yake, achane na kupanga kule kazi yake, hailazimisha panga, anaweza kufanya ikiwa nyumbani, basi anaweza kutumia hivi, au hata kulala wageni na watu wengine, kwa kuwa ni chumba kikubwa kama vyumba vingine vya kulala. Kwa hiyo wanaweza kugeuza matumizi yote, hata kugeuza kama store ya vitu vingine tofauti na vitu vinavyokaa jikoni. Watu na mavyombo mengi wanaweza kujaza huko nini, unaweza kukaa huko. Nyumba hii imedizainiwa kwa lengo la kutumia mtu mwenye familia kubwa, tena bila kubanana banana. Naweza kusema nyumba hii haimfai mtu asiye na familia. Yaani ukiwa wewe peke yako au wewe mke na mme, mpo wawili tu mke na mme, bado inakuwa haifai sana kwa sababu nyumba ni kubwa, sehemu nyingine mnakuwa hamuifikii, kwa hiyo utakuwa inajaa tu mavumbi mavumbi. Ni nyumba nzuri na yenye utofauti mkubwa na zile zilizozoeleka mitaani. Ukiangalia nyumba yote ni nyumba ya kisasa sana na inavutia kutokana na jinsi ilivyodesainiwa. Imedesainiwa kwa ubora wa hali ya juu, inatumia material mengi kiasi. Ikiwa wewe kiwanja chako ni kikubwa au kipato chako ni kikubwa, hii nyumba inakufaa sana. Hivi lazima vicheze vyote kwa pamoja. Kimoja wapo kati ya hiyo kipungua haikufai. Kiwanja ikiwa kidogo basi nyumba haikufai. Kipato chako kikiwa kidogo basi nyumba haikufai. Hii nyumba inakufaa sana kwa sababu ya wingi wa material yatakayotumika. Kwa hiyo gharama za ujenzi zitakuwa kubwa kidogo, na inahitaji mtu aliyejipanga vizuri, na kama hujajipanga vizuri inatakiwa uwe na mipango ya muda mrefu. Nyumba hii inatosha kwenye kiwanja cha kuanzia mita 20 kwa mita 25. Unabakiwa na eneo dogo kwa ajili ya matumizi yako mengine. Na maana kama vile una kagari kadogodogo kanini, unakuwa na kaeneo kama hako. Inatumia eneo la square mita 210.6. Ina urefu wa mita 17 na upana wa mita 16.9. Kama kiwanja chako kipo tambarare, yani hakipo bondeni, kipo tambarare, na unajenga msingi kwa kutumia mawe, utatumia tripu 15 za mawe, na ikiwa utajenga msingi kwa kutumia tofali za bloko, itatumia bloku 2500 kwenye msingi na itatumia bloko 4000 kuinua kuta. Jumla ya tofali zote zitakazotumika ni 6500. Yani jengo lako, ujenzi wa boma unakuwa umekamilika. Hapo kumbuka kitu kimoja, nimepigia mahesabu tofali za kujenga kwa kutumia block, sijapigia hesabu ukiwa unataka kujenga kwa kutumia tofali mbichi au za kuchoma. Ukihitaji hizo itabidi mahesabu yafanyike upya. Inatumia mifuko 55 ya sementi kwenye ujenzi wa msingi. Pia inatumia mifuko 58 kwenye ujenzi wa kuta na inatumia mifuko 40 kwenye kazi yote ya zege.
Jumla ya sementi yote itakazotumika ni mifuko 150. Inatumia nondo 90 za milimita 12 na mchanga tipa 4 na kokoto tipa 1. Vipimo vya paa vimezingatiwa kutokana na ukubwa wa nyumba. Pia madirisha, nguzo, ngazi na ukubwa wa nyumba vipo katika vipimo vinavyokubalika. Yaani ni vyumba ni vikubwa, yani 300 na point 300 na 400, 400, yani vyumba vyake kiukweli ni vikubwa. Hamna chumba kidogo hapo ambapo kipo chini ya futi 10 na kuendelea. Yaani vyote ni anzege futi 10, utakinga kingine ni futi 13, futi 15, ni vikubwa. Ndio maana nasema vimekubalika kabisa kitaalamu, na hata muonekano wake wa ndani na nje ni wa kuvutia sana kama wewe mwenyewe unavyoona. Ifikie wakati tuache ujenzi wa kujenga kwa mazoea. Jitahidi kuwa wa tofauti mtaani kwako, hata kama hauhitaji nyumba zenye mambo mengi ili kupunguza gharama. Ubunifu ni muhimu ili uweze kuwa na tofauti mtaani kwako na nyumba nyingine katika eneo linalokuzunguka. Maana hii kuigana hii unakuta manyumba yote mtaa mmoja unaweza kusema labda nyumba za kota vile, yani zinakuta zinafanana fanana. Kwa hiyo huwa haipendezi kwa karne ya sasa. Kama umependezwa na ramani hii, hii ramani ipo tayari na imekizi vigezo vinavyokubalika na serikali ili kukuwezesha kupata kibali cha ujenzi kwa wale waliopo mijini. Na hii nyumba ina full budget kuanzia ujenzi wa msingi hadi paa. Ikiwa umependezwa nayo na unahitaji, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hizo unazoziona ili uweze kuipata, na utapata bajeti yote ya hii nyumba. Pia nachora ramani za nyumba aina zote, ninajenga na kufanya finishing zote kwenye nyumba. Au unaweza kusema unanikabidhi uwanja na kukabidhi funguo. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante kwa kunisikiliza na karibu tena katika elimu zaidi na zaidi. Shukran.